Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Alikiba ameweza kuandika tena ujumbe mwingine bwana hapa kwenda kwa Diamond Platnumz. Ukiachilia mbali na ule ujumbe wake wa kwanza ambao ameweza kuandika kwamba sema Quavo ni mdhaifu sana, tupate tuwili tutatu na marafiki, interviews kadhaa na XXL, roho inakufukuta kutwa Insta story. Alafu inabidi uzoe kuhusu ngoma mfululo kali, otherwise roho yako chafu itakutesa, itakutia stress, siku moja uje kujioverdose. So ukiachilia mbali na huo ujumbe, kuna ujumbe tena mwingine ambao kaweza kuandika na mimi nikasema si mbaya. Kwa vile leo tuna huu mtanange wa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, wacha nikuletee, ambapo Alikiba anasema hivi: alafu umepata nafasi mdogo wangu, hebu itumie vizuri mdogo wangu. Alafu umepata nafasi, itumie vizuri sana mdogo wangu. Hela unazowekeza kutuletea figisu kwenye mitikasi ya wenzio, ungeenda hata vocal training na kuunda good production team ili uache wivu na kugandamizia. Anasema hivi, hela unazowekeza kutuletea figisu kwenye mitikasi ya wenzio, ungeenda hata local training, a vocal training na kuunda good production team ili uache wivu na kugandamizia. Yani it means kwamba Diamond Platnumz hana vocal kali. Diamond Platnumz vocal yake ni ya wiziwizi. Diamond Platnumz vocal yake haijatulia kisanii. Lakini pia kuunda good production team, it means kuna hii skendo ya yeye sasa hivi kukopi kopi na nini. Kwa hiyo maana yake anamwambia kwamba angeenda vocal training na kuunda a good production team ili aache wivu na swala zima la kugandamizia. Kugandamizia maana yake kukopi. Unakopi cha mtu, unachukua cha mtu, unachukua cha mtu kama kilivyo alafu unakitoa, unagandamizia. Anasema sema anajua unaikubali sana sumu. Kuna hii pia ya love song, kwamba kuna hii pia ya love song. Isikilize, ni kali mno. Kwa maana yake anamwambia Diamond Platnumz akasikilize na love song ambayo ni ya kwake pamoja na Marioo. Hapa kuja huyu mwingine akaja akasema kwamba kuodi ndo kufanyaje jamani, mnatoa ushamba jamani. Alafu huyu ndo king, anasema mnayemsifiaga kuwa sio Mswahili. Anasema du. Mwingine pia akaja akasema kwamba Quavo kasikilize love song. Huyu akaja akasema kwamba atakuwa yupo single bwana, kwa sababu kwamba kama yupo single nyimbo haimuhusu. Kwa sababu kwamba haya majibu inaonyesha kabisa kiasi gani mfalme kaikalia sindano vizuri, hata aitingishe vipi, kwamba hata aitingishe maana itakatika. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba hawa tuwaache huku huku, tusiwapeleke Nigeria tafadhali, watatuaibisha. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz mwaka huu kayakanyaga, kaingia mtumbwi wa vibwengo. Anasema huko aliko, kwamba huko aliko mdomo unampwita pwita. Mwingine pia akaja akasema kwamba wao nampenda sana my inspiration, anamjibu. Mwingine pia akaja akasema ila Alikiba nao akachangamka kweli kweli, kwa sababu kwamba hawa vipi tena jamani, mbona nasubiri ngoma mfululu za kaka Harmonize. Anasema kwamba wao tuwaache tuwapeane vijembe. Yakaja akasema DJ tuletee Quavo, anasema muda unaenda. Kwa sababu kwa bahati mbaya leo kipofu kaona mwanga, mbona tutakoma? Yakaja akasema wekeni vijembe tuimbieni sisi, kwamba wekeni vijembe tuimbieni sisi, gombaneni YouTube. Ndo hadhi yetu mlioamua mashabiki kutupa mambo ya arena, kujaza. Jamani, huyu alichokiandika na kijua mwenyewe. Kwa sababu kwamba hapo amejibu kiume. Anasema sasa Quavo kama una jingine ukuje. Yakaja akasema kwamba kumbe Alikiba anajua Diamond Platnumz ana hela. Ndio maana ametaja mambo ya uwekezaji. Yakaja akasema Diamond Platnumz anaishi kwenye kichwa cha Alikiba bila kodi. Single boy anamuwaza Diamond Platnumz kama mume wake. Yakaja akasema sema mfalme ni muoga na ni muongo muongo sana. Yaani na ukubwa wote huu kwenye muziki bado anataka kuonewa huruma na mashabiki. Utasikia mara video yangu watu wanachokonoa ndio maana imeshuka. Mara mnanunua views leo.
Kaja na jipya eti Chibu anatoa pesa wenzie wafanya wasifike mbali. Lakini Watanzania ni washahidi. Hivi kuna artist gani amewahi toa ngoma nzuri isiende? Huyu king wetu jamani, hata sijui hajui ukubwa wake, yani hajui hata kufikiria kuwa wakati Chibu anaandika hiyo story yake, yeye alijua kabisa kwamba mwamba atapanic, na kweli kapata kwamba la kweli kapita humo humo, yani katekenywa katekenyeka. Anasema baada ya Simba msanii namba moja, kwamba baada ya Simba msanii namba 2 ni Konde. Huyu mfalme hana jipya. Anasema kwamba ni ile tunambeba beba tu na hizi mambo ndo zinamsaidia, angishapotea zamani sana huyu. Anasema hebu check albamu ya msanii wake da, yani hata kumsaidia walau hata apate kolabo na kwa Marioo, kwa Marioo yupo na upepo, ameshindwa kabisa. Kiufupi kwa muziki wa sasa King hawezi kabisa, hana mbinu tena. Naona bwana. Yakaja akasema kwamba huu mwandiko sio wa Alikiba huu. Kwa sababu kwamba huu sio mwandiko wa Alikiba. Kwa sababu kwamba Alikiba ni Dida Shabibu mtupu. Kwa sababu kwamba hawa wametumwa wacheze na akili zetu. Anasema kwamba wamesha vuta vibunda sio bure. Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo Alikiba anamaanisha Mondi anatumia madawa sio? Akaja akasema kwamba hamna kitu hawa. Wameamua kuchambana game, kwamba wameamua kuchambana maana game lilipoa sana. Yakaja akasema Nasibu kamripua tena. Anasema kwamba safari hii Diamond Platnumz sio kinyonge, maana Alikiba alimzoea sana Diamond Platnumz anakaa kimya. Sasa hivi anapewa za uso sana. Yakaja akasema yani hamna cha maana alichoandika. Anasema kwamba angekaa tu kimya. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mondi anaongea kwamba Mondi anaonaga hadi trending au sio? Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kumekucha. Kwa sababu kwamba Alikiba wewe ndo ulianza, wacha dawa ikuingie. Haya.